Wapi deputy
Nachukua.
Ya hali ya juu. Lakini ile imetuleta hapa leo, hii ni mambo ya kuanzisha rasmi katika kaunti yetu upanzi wa miti. Kwanza, kama ndugu Waislamu na Wakristo, hebu angalia dunia vile inakaa, si ni maridadi? Wakati wa kiangazi na wakati huu, si mnaona tofauti? Hii ni mkono ya Mwenyezi Mungu, ni baraka. Ulikuwa umefika wakati watu walikuwa wameanza kuhofia kweli kutapatikana mvua, lakini mbali na climate change, ya Mwenyezi Mungu haina climate change. Akiamua inakuwa. Na kwa sababu hii mipango tumekuwa nayo kila mwaka, nataka niwakumbushe our deputy county commissioners, assistant county commissioners, machifu pamoja na manaibu, mjue ni agizo ya Mheshimiwa Rais sisi kuhakikisha tumeweza kufaulu katika ile asilimia 10 kuwa katika sehemu ya misitu katika nchi yetu. Out of our land mass, 10% must be dedicated for forest, upanzi wa miti. Na pia tuko na sherehe tofauti, I mean, sheria tofauti tofauti. We have acts of parliament, the legal framework ambayo inatulazimisha, inatuambia tuhakikishe as part of the international community we have the 10% forest cover in our county. Swali ile nawauliza, je, Makueni, how are we doing? Nataka niwaambie kwa furaha kuu ya kuwa Makueni County currently we are 13.7%. Na hii haijafanyika tu namna hii, ni kwa sababu ya ushirikiano wetu. I'm happy to say for the last 3 years in Makueni County, I've always ensured the presidential directive is delivered.